Siwezi kuendelea kuishi hivi. Sasa nimekata shauri. Lazima niache njia ya zamani na kuifuata mpya, maisha mapya. Pombe, umenichezea kama mwanasesere kwa muda mrefu. Umeninyima fursa ya kuielewa familia yangu. Hapana, lazima nimshukuru kwa vitendo, kwa jinsi alivyojitolea kuijenga familia yetu. Kwaheri pombe, buriani. Muktadha wa dondoo, haya ni maneno ya Yona akiwa kijijini sebuleni kwake. Ameketi kwenye kochi anajizungumzia kwa huzuni na kwamba mkewe alikuwa amemweleza kuhusu maradhi yake ambayo hayangeweza kupona wala kumzaza, na hivyo anajutia kwamba anahitaji kubadilika. Maudhui yanayojitokeza pale, kuna athari ya pombe kwa mfano, inafanya mtu kutopata fursa ya kuielewa familia yake. Kwa mfano, hawezi kuwa na uelewa kuhusu ugonjwa wa mkewe. Haya, pia kuna maudhui ya mabadiliko. Tunaona Yona akikubali kubadilika anaposema lazima niache njia ya zamani na kutafuta mpya, maisha mapya. Hivyo kuna kule kukengeuka. Na maudhui ya utengano, hivi kwamba hajaweza kuielewa familia yake. Pia kuna ya ndoa, anayerejelewa kuwa atashukuriwa ni Sara. Anataka kushukuriwa kwa kujenga familia yao. Pia kuna maudhui ya ulevi pale Yona anaposema kwaheri pombe buriani. Tukiangalia kwa mtindo mwanzo kuna nidaa pombe. Hapana. Kuna alama hisi pale baada ya maneno haya, hivi kuonyesha kwamba ni nidaa, ili kuonyesha hisia yake na kuchangia katika kuonyesha sifa zao kama watu ambao wana angama. Umenichezea kama mwanasesere ni tashbihi imetumiwa ili kulinganisha jinsi ambavyo pombe ilimchezea Yona. Umeninyima fursa ya kuielewa familia yangu, pale ni tashhisi, na pia umenichezea. Pale pombe imepewa sifa za kibinadamu hivi kwamba inaweza kuchezea mtu, inaweza kunyima mtu fursa. Alafu kuna mdokezo baina ya hapana, kuna dukuduku na lazima nimshukuru, kuonyesha kwamba kuna maneno yaliyoachwa ambayo ni siku zangu za uzeeni lazima nizitumie kumwangalia mke wangu mgonjwa. Pia kuna uzungumzi nafsia, siwezi kuendelea kuishi hivi. Lazima niache njia ya zamani na kuifuata mpya. Pale tunaona kwamba monolojia imetumiwa hivi kwamba Yona anajiongelesha, na hili imetumiwa kuonyesha na kujenga maudhui ya mabadiliko ya mtu binafsi na pia katika utatuzi wa mgogoro wa kibinafsi. Pia kuna tuseme ni litifati pale anaposema lazima niache njia ya zamani na kuifuata mpya. Haya ni maneno yanayotoka kitabu cha Isaya kwenye Biblia. Leave the old ways and change.
So pale naona haya ni maneno yanayotolewa katika matini tofauti ambayo ni ya Biblia, hivyo unalitifati pale. Pia lazima niache njia ya zamani na kuifuata mpya, maisha mapya. Pia imerudiwa pale ili kuonyesha kwamba ni mbinu ya urudiaji wa silabi kwa ajili ya kusisitiza maisha mapya, kuifuata njia mpya.